Ni katika kanisa la Kianglikana mjini Kakamega ambapo naibu rais William Ruto alifika kuhudhuria ibada ya Jumapili akiandamana na viongozi wa mkoa wa Magharibi wakiongozwa na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka. Ruto akichukua fursa hiyo kuwajibu baadhi ya viongozi wa upinzani ambao wameshtumu ziara zake katika maeneo hayo na kusema kuwa ataendelea kuzuru maeneo ya Magharibi na kuwapelekea maendeleo wa Kenya, na kugusia kwamba ataendelea kuwarai wenyeji kuunga mkono serikali ya Jubilee.
Mimi nakuja Kakamega kwa sababu sihitaji ruhusa ya mtu kukuja hapa, kwa sababu hakuna deputy president mwingine Kenya, ni mimi tu sasa. Si namna hiyo. So mimi lazima niko na deni na hawa watu, kwa sababu wako na deni ya ofisi ya deputy president and I must come ili kazi ya ofisi hiyo itimie.
Wacha wale wanasema wazungumze maneno yao, lakini sisi tunashukuru every time you come to visit us.
Wewe umetumwa hapa Kakamega kwenda kusiaga unga na unapata iko tinga mbili, moja mshipi imekatika, ingine inasiaga, na wewe unaweka mahindi mahali mshipi imekatika, kichwa yako itakuwa mzuri?
Hatimaye kinara wa Cord Raila Odinga hii leo alizuru eneo la Kibigori katika mpaka wa kaunti za Nandi na Kisumu ambapo aliwahimiza wakazi kudumisha amani. Odinga aliyeandamana na viongozi kutoka kaunti ya Kisumu aliwahimiza wenyeji ambao kwa muda wa miezi kadhaa wamekuwa wakizozana kutokana na wizi wa mifugo kuishi kwa umoja kama watu wa taifa moja.
Bila amani hawezi kuwa na maendeleo. Tumeishi pamoja kwa miaka hizo zote na tumepata shida mingi pamoja. Shida wakati ile ya ukoloni, sisi zote tulimudu pamoja.
Mimi nina hakika leo hii tutaanza mtendo mpya, mtindo mpya, tutaanzia mwelekeo mpya vile tutakaa na wenzetu wa Kalenjin.
Ikiwa tuna matata kati yetu, lazima tukae pamoja, tutafute jinsi ya kupata amani kati yetu.
Hafla hiyo iliyohudhuriwa na wazee kutoka jamii zinazoishi katika maeneo hayo walifanya matambiko maalum ya kuleta amani na umoja katika eneo hilo na kuzuia visa kama hivyo kutokea tena na kusababisha maafa. Gatete Njoroge, Nipashe Jumapili.